Al Layla TV,
elimu ya uhakika.
Warahmatullahi wabarakatuhu. Salamu naokutakieni leo iwe ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutusamehe madhambi zetu. Salamu ambayo kwamba nakutakieni leo iwe ni sababu ya sisi kupata shifaa katika maradhi ambayo yanayotusibu ya kijini au ya kishaitani au ya kawaida. Allah atuponye kwa uwezo wake inshallah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'du. Ndugu zangu katika imani, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, leo tuliamua kuzungumzia kuhusu masala ya Qur'an kimaneno na kivitendo. Sawa sawa, jamani Waislamu, Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inafanya maajabu mengi sana. Qur'ani inatisha mno. Inakuwaje wewe Muislamu unamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala lakini hawaamini kitabu chake? Hii ni ukweli. Miongoni mwetu kuna watu wanajiita ni Waislamu lakini hawaamini kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakipatwa na maradhi au matatizo mbalimbali huwa wanaenda kwa waganga wa kuchekecha au wa kienyeji. Subhanallah, huu ni msiba mkubwa sana. Muislamu upo na Qur'ani ambayo ndani yake kuna kila kitu. Sasa unakwenda kwa mganga wa kienyeji kufanya nini kama isipokuwa ushirikina? Jamani, Allah tuepushe na hali hiyo. Qur'ani jamani, wallahi na hapa Qur'ani ina miujiza ikiwa kwamba utaamini. Kwa asiyeamini kitabu cha Allah basi hataona matokeo yote ile, kwa sababu hawaamini. Qur'ani ukijaribu nao pia na kujaribu, lakini ukiitakidi ya kwamba Qur'ani hii ndiyo solution ya matatizo yangu, fa wallahi utaona miujiza Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu kitabu chake. Sio bure au makufar ambao ni makafiri huaga wanasema Waislamu ni wachawi. Mnajua kwa sababu gani? Au makafiri yuwasema Qur'ani, yani Waislamu ni wachawi kwa sababu wanajua nguvu ya Qur'ani. Sasa inakuwaje wewe Muislamu umepatwa na matatizo, umepatwa na shida, sometimes unaenda kwa pasta? Amjua kusikia Muislamu anaenda kanisani wamuombee? Wapo tena wengi sana. Muislamu ana matatizo alafu anaenda kwa pasta muombee. Kwanza huyo pasta ana udhu, sasa atakuombea maombi gani ambayo itaswihi? Haya yote ni makosa ambayo tunayafanya. Allah tuepushe na makosa kama hiyo. Jamani, mimi leo nitabobea sana masala ya Qur'an kwa ajili ya kuaminisha Waislamu na kuwahakikishia kwamba Qur'ani ina nguvu zaidi. Qur'ani ipo na uwezo mkubwa kwa matatizo yote ambayo unaijua wewe. Qur'ani inatibu kama jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani ya kwamba wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minina wala yazidu dhalimina illa khusara. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani ya kuwa tumeteremsha hii Qur'an iwe ni ponyo, iwe ni ponyo na pia iwe ni rahma kwa waumini. Sawa, waumini wa kweli, wale ambao kwamba wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na pia wanaamini kitabu chake kwamba kinafanya kazi, hao ndio ambao wataona miujiza ya Qur'ani. Na wala hao madhalimu ambao ni washirikina wasioamini Qur'ani, hakuna chochote watakachokipata isipokuwa ni hasara tu ndani yake. Kwa hiyo Waislamu, tuna neema kubwa sana ambayo tuna Qur'ani. Qur'ani ina miujiza mengi sana. Tuamini Qur'ani. Ukiwa na matatizo yoyote ya aina yoyote ambayo unaijua wewe, amini Qur'ani itakusaidia katika matatizo yako yote ambayo uliyokuwa nayo. Qur'ani itakusaidia. Kuna baadhi ya Waislamu wanasumbuliwa na mashaitani, wanasumbuliwa na majini wa kichawi, wanasumbuliwa na hasadi, vijicho, wamelogwa. Kwa sasa hivi tunavyoongea, jini wowote ambaye anayekusumbua, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kuondoka na upate kurudi salama nyumbani kwako. Semeni inshallah, semeni inshallah. Jini wana gani wewe unamsumbua Muislamu ambaye anasali sala tano, anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini umemvaa miaka za kutosha kabisa. Jini wana gani wewe? Hauna hofu ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umemvaa kina mama, umemfungia uzazi, umemfanya achukiwe na kila mtu. Jini wana gani wewe unayekufuru maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ukisomewa ruqya unadanganya ya kwamba nakwenda, lakini baadaye unarudi tena. Basi leo ndio itakuwa mwanzo na mwisho kukaa katika mwili ya mwanadamu, ya watu ambao waliohudhuria kikao hiki. Hao sijui masubiani, sijui wanani, jini wa aina yoyote yule wa kichawi, basi leo ndio itakuwa mwisho wa kazi yake, harudi kukusumbua kamwe. Sio kwamba tunafanya mazingaombo au sijui tunafanya shirki, hapana. Tunasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu tunakiamini hicho kitabu ambacho ni Qur'ani. Allah ametuthibitishia ya kwamba hiki ni kitabu hakina shaka ndani yake. Sasa mimi ni nani nipinge? Lazima nikubali. Jamani, acheni kuaminia waganga wa kichawi, washirikina. Badala ya matatizo yako kumalizika ndio yanaongezeka, kwa sababu wote ni wachawi, wapo na kode zao.
Mchawi hawezi kubali kumwangusha mwenzake mchawi, kwa hiyo lazima wakuzidishie matatizo. Lakini ukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unasomea Qur'ani ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, huwa unapata shifa na Allah anakunusuru na mabalaa. Na Qur'ani yenyewe sio mtu unasoma soma tu kwa ajili ya kusoma. Kila kitu kina siri, kila kitu kina utaalamu wake. So naamka asubuhi eti nasoma Suratul Fatiha, sijui nina kijicho, nataka nisome sura kadhaa. Kama hauna utaalamu wowote, hii pia inakuwa ni shida, kwa sababu kuna mithali moja ya Kiarabu wanasema ya kwamba kila fani ipo na watu wao, kila fani ipo na watu wao. Kuna baadhi ya watu wamesomea sijui sheria, wengine wamesomea vitu vya kadhalika, yani vya aina yoyote ile, na kuna baadhi ya watu ambao Allah amewajalia wamebobea masala ya Qur'ani, khawasi ya Qur'aniya, matumizi ya Qur'ani. Na hii pia ni miongoni mwa da'wa, kwa sababu ukizingatia mitume na manabii Allah amewatuma duniani kwa ajili ya kuondoa watu kwenye giza na kuwapeleka kwenye nuru na kuwaonyesha njia ya haki ipo wapi. Lakini malengo yao makubwa haikuwa kwa ajili ya kutibu watu wala kufanya miujiza. Lakini ilipofikia mahala ni lazima afanye hivyo kwa ajili ya kuaminisha watu, ni lazima aponye watu, lazima afanye miujiza mukhtalifa ambayo tofauti tofauti kwa ajili ya kuaminisha watu, japo sio malengo yake. Kadhalika na sisi tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tunahimiza watu kumkurubia Allah subhanahu wa ta'ala, tunahimiza Waislamu wampwekeshe Allah tabaraka wa taala katika mambo yao. Kwa hiyo ukifanya tiba sahihi ukamnusuru ndugu yako Muislamu, hii pia ni da'wa, hii pia ni miongoni mwa da'wa, kwa sababu unamnusuru ndugu yako Muislamu asiende hovyo, asiende kwa waganga washirikina, asiende kwa kanisani wamwombee. Ndiyo malengo yetu, sijui mmenyelewa. Kwa hiyo hii ni kipengele cha kwanza ambacho tumezungumzia Qur'ani kimaneno, na kipengele cha kufuata ambacho ni cha pili itakuwa ni matendo. Sasa semeni inshallah, tumezungumza Qur'ani kimaneno, na nikizani hizo aya ambazo nimezungumzia sio mapya, toka kuzaliwa tunazisikia. Kwa hiyo tunafanya tu tunarudilia rudilia tu, tunakariri. Kwa hiyo tutaingia moja kwa moja katika kipengele cha Qur'ani kimatendo ambayo ni dua. Waislamu ni watu wa dua. Msifuate maneno ya watu wanasema, oh, sijue dua ni ushirikina, oh, sijue kombe ni shirki. Waislamu msifuate haya maneno. Maadama ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu inasomwa, maadama ni maneno ya Mwenyezi Mungu imeandikwa katika karatasi, ukishatumia haina shida yoyote wala tabu yoyote. Kwa hiyo watu wasiwadanganye ya kwamba Kumbe ni ushirikina. Mwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona miujiza yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo kama zawadi tumeandaa kufanya kisomo ambacho ni dua cha ufunguzi wa mili zetu, kisomo cha Fathul Jasadi, kisomo cha kufungua mili zetu, kwa sababu miongoni mwetu kuna ambao wanasumbuliwa na mashaitani. Miongoni mwetu kuna watu ambao wanasumbuliwa sijui jini mahaba, anamuharibia ndoa, anamfungia kizazi mtu huyo. Huyo jini mahaba au subiani ndiye amekuwa sababu ya mke na mume kutokuelewana ndani ya ndoa. Nikidhani dalili za hao mashaitani au jini mahaba ni nyingi sana. Miongoni mwa dalili zao, jambo la kwanza ni kumfungia mwanamke kizazi na kutaka kufarakanisha ndoa ya watu. Sometimes unaamka na hasira bila sababu yoyote, unamchukia mwanamume wako. Akiwa mbali yuamkumbuka, lakini akija karibu yako huwa unachukia sana. Nikidhani dalili hizo mnazijua kina mama. Basi hao ni mashaitani ambao wanawasumbua. Japokuwa sitoingia sana katika hayo mada. Leo ni siku ya dua. Nikidhani leo ni Jumapili na ni siku nzuri ya kufanya dua. Tutakwenda kufanya kisomo cha Fathul Jasadi.
Al Layla TV.
Elimu ya uhakika.